Hususan sisi wa Afrika na Watanzania tulipokaliwa na Samia hapa sasa hivi, ndo tumekata tamaa.
Naam.
Mmoja naona tu mwisho wa yote natekwa, mwisho wa yote na uwawa, mwisho wa yote.
Naam.
Rafiki, rafiki, shetani akiongea ongea, Mwigulu akiongea ongea, Makonda akiongea ongea,
Ndio. Naam. Naam.
huyu msemaji wa polisi akiongea ongea, Mafwele Muliro akiongea ongea, wakiongea makufuru ongea, matakatifu ongea.
Naam. Amen.
Biblia inasema mwenye ndoto na aseme ndoto yake, mwenye neno langu na aseme neno langu.
Amen.
Neno la Mungu ni kama moto. Rafiki, iko siku kweli fulani utasimama kuwa ndio unaotakiwa utawale.
Naam.
Wabaya wataongea, wataongea, wanaongea, wataongea, kina Mwandambo wataongea, kina Shemwa Ipopo wataongea.
Naam.
Wewe toka, sema neno la Mungu.
Amen.
Tusome hilo andiko, tusome hilo andiko, Yeremia 23 mstari wa 21.
Yeremia sura 23 na ule mstari wa 21 anasema, mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio.
Semaje?
Sikusema nao, lakini walitabiri. Nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini?
Naam.
Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania ya kuwa watawasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao wanazomhadithia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano? Asema Bwana. Je, neno langu si kama moto? Asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande?
Ishi hapo, ishi hapo, ishi hapo. Wewe unaweza kusema nabii ni akina Mwamposa tu, ni akina Joe David tu, ni akina Kohani Musa.
Naam.
Wote hao wanaosema huko duniani, wote wanasema kama neno la Bwana, kama wazalendo, kama watakatifu. Wengine wote wanaopinga uuaji, wengine wote wanaopinga dhuluma, wote ni wahalifu.
Naam.
Na sasa huku mbele mnakokwenda, karibu kila aliye kinyume cha ubaya mnamwona hana hekima. Baba anateseka tu, baba hana hekima, baba angeiacha tu hii dunia. Hapana, Biblia imesema nabii mwongo na aseme ndoto yake, na aseme anayoyataka, na wewe sema neno lake, sema, sema ukweli, sema jambo la haki, sema, sema rafiki.
Naam.
Mi nasema, mi nasema, mi nasema, nasema kwa kipigo chochote, kwa maumivu yoyote, kwa machungu yoyote.
Naam.
Mimi ni mtu ambaye hapa nilipo sisemi yametosha ambayo nimepigwa hapa.
Naam.
Maisha tu ninayoishi ni pigo tosha ambalo kila siku ni kama moja ya ugonjwa mbaya, naumwa, naumia.
Naam.
Naumia, naumia sana, naumia sana. Zaidi ya hayo, pigo zaidi kulikuta niko jela, pigo zaidi kukuta sijui nimeuawa, hilo nakubaliana nalo.
Naam.
Lakini nina jambo moja tu, na jambo moja tu. Moja ya watu ambao walifika mahala wakawa taifa, wakawa nchi. Mimi nimewaambia mara kadhaa, mimi I have a dream, mimi na ndoto ya kwamba ningeiona dunia nchi ambayo mtu halii, mtu haumii, mtu hahangaiki hivi unavyohangaika wewe.
Naam. Naam.
Mtu asihangaike hivi unavyohangaika wewe. Mtu wewe huna mawazo mabaya kivile.
yakiwemo ya uzinzi, yakiwemo ya sintofahamu, yakiwemo ya kutaka kujinyonga, yakiwemo ya ukali ukali huo, yakiwemo ya ubinafsi. Wewe huna roho mbaya kihivyo.
Naam, naam.
Huna roho mbaya kihivyo, rafiki yangu, huna roho mbaya kihivyo. Kuna mifumo imefanywa humu duniani imekufanya na wewe ili usurvive ni mwongo. Ni mkali.
Naam.
Una mawazo mpaka muda wote. Mishipa ilikuwa inaonekana kwa wanaume sana, sasa hivi na wanawake na nyie mna mishipa. Isipokuwa mingi usikuta ni mmoja tu umetuna, mmoja unaonekana mawazo yote yamejirundika.
Naam.
Unawaza vingi sana, karibu kila ulicho nacho hakitoshi. Wengine wanatamani watoto, we una watoto, huna mume, mawazo ni hapo hapo. Wengine wanatamani wanaume, wewe una mwanaume, mawazo yako hapo hapo. Wengine wanatamani watoto, wanamume, mawazo yako hapo hapo. Wengine wanatamani gari, wana baiskeli, mawazo yako hapo hapo. Wengine wanatamani kwenda Tunduma, wako Kichunya, mawazo yako hapo hapo. Wengine yani ni dunia, lakini hakuna mji wako mbaya, hakuna shati lako baya, hakuna umbile lako baya, hakuna kitendo kwamba una mtoto ni kibaya, huna mtoto ni kibaya, una mume ni kibaya, huna mume ni kibaya. Hiyo mishipa inayotuna humo kichwani ni mishipa ambayo mimi naamini anatakiwa atokee binadamu anayeweza akasema, wewe si haki yako kubaki mishipa imetuna, kubaki unawaza, kubaki unalia.
Ameni.
Katika wanadamu wanaowaza hivyo, mimi pia nawaza kwa ajili yako. Mimi nawaza.
Ameni.
Mimi nawaza ngoja umeharibikiwa, ila bado ninawaza. Mimi fahari yangu ni kama nione siku moja wewe unarukaruka kama ndama, kila kizuri, kila kitamu, kila kinachotosheleza maisha ya mtu kipasacho uzima na utauwa ambatana na wewe.
Ameni.
Ziko nchi hata za Sweden, Norway, kuna kanchi fulani kana watu wachache.
Naam.
Mshahara wake wa chini, hakana maziwa, hakana mbuga za wanyama, hakana kama tulivyo navyo sisi. Mshahara wa chini wa nchi hiyo, ndio mshahara wa juu wa nchi zingine zote duniani.
Naam, Naam.
Mshahara wa chini, hata nchi kama Norway nayo ni tajiri kihivyo, ila kuna kanchi kingine nimekasahau hapa.
Naam.
Mshahara wa chini ni mshahara wa juu, ndo nchi inayoongoza kwa watu kuwa na furaha duniani.
Naam.
Ndo mshahara wa juu. Hiyo nchi wakati wanapokea mshahara mkubwa kihivyo,
Naam,
usafiri wote wa ndani ya nchi ni bure. Usafiri wote kokote unakotaka kwenda ni bure, na magari hayana watu. Unasafiri njaa wewe.
Kweli.
Ushinda kujitetea tu nauli na 700. 52,000, 52,000, punguza njaa.
Naam.
Njaa.